Haji Manara na Zaylissa kwa sasa hivi naona kidogo watu wameacha kuwatupia jicho la lakini, kwa sababu first time wakati ndoa ya Haji Manara na Zaylissa inafanyika, watu wengi wakawa wanazungumzia kwamba haiwezi kuchukua muda mrefu, hiyo ndoa itavunjika. Leo ni siku ambayo Haji Manara anasherehekea mwaka mmoja na mke wake Zaylissa kwenye miaka ya ndoa. Wamefikisha mwaka mmoja, ikiwa kulikuwa kuna maneno mengi sana. Kama unakumbuka Zaylissa kipindi ambacho anaolewa na Dulla Makabila haikufikisha hata mwezi mmoja, zilikuwa kama siku 24 hivi. Mambo ya taraka, ugomvi hapa na pale, mvutano huko na kule. Lakini kwa Haji Manara ndoa hii imekuwa tofauti, kwa sababu tunakumbuka Haji Manara kwa kipindi cha muda mfupi alioa wake wengi sana, na mwisho siku wote wakaondoka kwa Haji Manara, mke wake wa kwanza, mke wake wa pili, na Zaylissa amesimama kama mke wake wa tatu. Sasa watu wengi wakawa wanazungumza kwamba kupitia hiyo situation basi Haji Manara sidhani kama na Zaylissa watadumu. Kulingana na Zaylissa pia ni kama unavyojua, Zaylissa ni mwigizaji, anafanya kazi kwenye Jua Kali, ni mwigizaji wa series ya Jua Kali, na kipindi ambacho anaanza kudate na Haji Manara watu wengi tuliamini ni drama na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku tukaona ndoa na vitu kama hivyo. Mpaka sasa wamefikisha mwaka mmoja wa mahusiano yao. Leo walikuwa na event kuhusu watu wenye aina ya ngozi kama ya kwake, Albanians, na akawa anazungumza kwamba watu wengi wa husda wakawa wanazungumza kwamba mnaachana, hamchukui mwezi, hamchukui miezi miwili, na watu wengine wameahidi vitu vingi kwamba kama watafikisha muda fulani basi mimi kichwa changu kikatwe na nini na nini na nini. Lakini kupitia hivyo Haji Manara amesema kwamba tumejifunza vitu vingi na tunamwomba Mungu, maanake Mungu tunaamini ndo mwenye kila kitu, ambaye anapanga hili livunjike, hili liendelee na vitu kama hivyo. So watu wengi ambao wanaombea mambo yasiendelee, wanaombea ndoa yetu mimi na Zaylissa ivunjike, wanaombea labda tugombane, tutafarakane na vitu kama hivyo. Anawapa salamu kwamba wao bado sana kulingana na kile ambacho kinaendelea kati yao. Wameonekana kupendezwa na maneno ya mashabiki ambao wanaombea kutwa kucha kuombea kwamba hawa watu waachane. Lakini kupitia pia Zaylissa amesema alhamdulillah, anamshukuru Mungu kwa kuwa mpaka sasa hivi imefikia mwaka mmoja juu ya mapenzi yake kati yake na Haji Manara. Anajua watu wengi ambao hawapendezwi na mapenzi yao, wako wengi ambao wanatamani Haji Manara na Zaylissa waachane. Yeye anasema kwamba watasubiri sana kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba kwa sababu Zaylissa ni mwigizaji na Haji Manara ni mtu mashuhuri, basi kupitia hilo itafikia kipindi wataachana kati yake yeye na Haji Manara. Na anawapa pole na kusema kwamba miaka mingi itazidi kuendelea, penzi lao haliwezi kuisha. Na Haji Manara anasema kwamba mke wake hamchukulii kama yeye ni albinism, anamchukulia kama mume wake, ni mmoja kati ya wanawake ambao wanamheshimu sana, na yeye pia anaahidi kumpenda mpaka kufa.